Hapa ni Kigamboni Kisota. Kigamboni Kisota, leo nimekuja kutangazia nyumba ambayo inauzwa kwa bei ya milioni 70. Nyumba hii imejengwa kwa mfumo wa vyumba vitatu, kimoja master, sebule, dining pamoja na jiko kubwa. Nyumba hii inatizama barabara ya lami, lakini pia inatizama barabara ya mtaa ambayo ni hii. Kama unavyoona watu wanajenga mafremu, nyumba yetu ni hii hapa. Tajiri, njoo ujenge mafremu. Na hapa nakupeleka ndani ya nyumba ili uweze kujionea vizuri zaidi. Unaona? Nyumba yetu ndo hii hapa. Hii ni Kigamboni Kisota. Nyumba ina tiles na aluminium. Nyumba imekamilika. Vyumba vitatu, kimoja master, sebule, dining pamoja na jiko. Nyumba inatizama barabara ya lami, lakini pia inatizama barabara ya mtaa. Kote kote unaweza ukaweka mafremu. Kwa wale ambao wanahitaji kujenga nyumba za biashara, basi hapa ni sehemu sahihi kabisa. Unaona? Kama unavyoona nyumba yetu ni hii. Na hapa na hii hapa amejenga kama frame. Hapa nakupeleka mazingira ya uani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Upande wa ubavuni ipo hivi. Nyumba imekamilika. Nyumba imekamilika. Hili ni eneo lake la mbele. Kama unavyoona eneo ni kubwa kabisa. Unaona? Lakini pia pana frame tatu hapa. Frame ya kwanza, frame ya pili na chumba kimoja cha nje. Unaona? Nyumba ni hii kama unavyoiona. Unaona? Na hiki hapa ni chumba kingine cha nje. Mazingira ndo haya ya upande wa mbele. Kama unavyoona nyumba inatizama barabara ya lami. Na hapa nakupeleka kwenye lami ili uweze kujionea vizuri zaidi, kisha nitakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Lami hii hapa. Umeona? Lami hapa hii. Kama unavyoona, umeona? Hii ndio barabara ya lami. Na frame nilizokuwa nazizungumzia ni hizi hapa. Umeona? Hizi hapa. Hapa tunarudi ndani ili sasa uweze kujionea vizuri zaidi. Kisima cha maji kipo kama unavyoona hichi hapa. Mnara wa maji ni huu hapa. Nyumba ni hii. Hapa sasa nimeingia ndani ili niweze kuonyesha mazingira ya ndani. Hii hapa ni sitting room kama unavyoona. Huu ni mlango wa nyuma. Hii hapa ni dining. Umeona? Na hili hapa ni jiko. Hii hapa ni sehemu ya jiko kama unavyoona. Sasa hapa tunaelekea kwenye vyumba, kwenye corridor. Kwenye vyumba tuweze tukaingia. Corridor hii hapa, hichi hapa ni chumba. Unaona? Hiki hapa ni chumba na hiki hapa pia ni chumba kikubwa kabisa. Kama unavyoona chumba kikubwa master. Na hiki hapa ni choo cha public. Na hiki hapa ni chumba. Huu ni mlango wa kwenda kwenye chumba pia. Kwa hiyo hapa nakutoa mazingira ya nje, nadhani ndani utakuwa umejionea. Nyumba ina tiles. Kama unavyoona. Kwa bei ya milioni 70 tajiri unajiokotea hii nyumba ambayo inapatikana Kigamboni Kisota, jirani kabisa na barabara ambayo inaelekea Mji Mwema na Kivukoni na Darajani. Hii nyumba imekaa katikati. Kwa wale ambao wanahitaji kujenga maframe, basi hapa ni sehemu sahihi kabisa. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kujenga apartment ambazo zinatizama barabara ya lami, basi hapa ni sehemu sahihi pia. Kwa hiyo karibuni mje mjipatie hii nyumba ambayo inapatikana Kigamboni Kisota kwa bei ya milioni 70. Mauziano ni document ya serikali ya mtaa. Umeona eneo lake ni hili pale, pia pana gate ambao lile gate ndio nilipoanzia video. Nyumba ni hii. Karibuni na asanteni kwa kunisikiliza.